Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shar'atu bitawhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila. Wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri lunquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah subhana wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo nina mada inayoitwa anwai masi al-ashiq. Inaitwa kwamba aina za kupatwa na jini ashiq, aina au namna za mtu kupatwa na sheitanu jinnu ashiq. Lakini kisha baada ya anwani hiyo ndani yake kuna a'rad masi jinnu ashiq, dalili za mtu aliyepatwa na jini ashiq. Na katika dalili hizi nitamzungumzia mama aliyeolewa aliyopo ndani ya ndoa yake, lakini bado hayo mambo yanamsumbua katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nitakuelezea na nini suluhisho pia nitakuelezea kwa huruma na utukufu wake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, tunaposema anwa'i masi jinnu ashiq, aina za kupatwa na jinnu ashiq. Kwanza, wa masu naw'un wahida, aina za kupatwa na jini ashiq, jini ni aina moja, la ghairi, hakuna nyingineyo. Walakin majazan nastatiu an naqula innahu ala darbain wa huma almasi as-sar'i. Sema lakini tunaweza tukasema katika hali ya namna hiyo kwamba aina za kupatwa na majini ashiq zipo kwa aina takriban hata mbili. Tunasema almasi, lakini pia kuna sar'i ya namna hiyo. Ama masi tammi, masi kupatwa na jini kwa ukamilifu kabisa kabisa, wa huwa alladhi narahu ala almasru'i wa ala almamsusi bikulli al'amali allati yuhaddithuha. Yani ile nani kupatwa na jini kweli kweli ni kama jinsi tunavyoweza kumuona mtu ambaye aliyepatwa na jini katika mwili wake, utamuona yuko tofauti kwa maongezi yake na hata vitendo vyake, kwa sababu hata wale waliopandisha mashetani kwa sababu ya majini mahaba, utasikia anasema mimi nimemuoa, ni mke wangu mimi huyu, siondoki, mimi ni mke wangu nimemuoa. Umemuoa kwa mahari gani? Umemuoa kwa shehe gani? Umemuoa kwa walii gani? Wazazi wake gani waliokuruhusu wewe kwamba uweze kumuoa? Kwa katika hali za namna hiyo, hizo zote ni masi shaitani, jinnu al-ashiq. Ni zote hizo ni dalili za mtu kupatwa na jinnu ashiq, ni aina za kupatwa na jinnu ashiq katika hali za namna hiyo. Lakini katika hili jambo la kupatwa na jinnu ashiqi kuna aina, kuna namna nne. Yani katika ile aina ni aina moja tu ya kuingiwa na jini ashiq katika mwili. Lakini sasa ile kuingiwa katika na jini ashiq katika mwili kuna migawanyiko minne, ambapo kuna migawanyiko ambayo kama masikulii, kupatwa na shetani ashiki kwa ujumla jumla mwili mzima, yani mwili wako, nyama zako, damu yako imebeba majini ashiki katika hali za namna hiyo. Lakini pia kuna masi juzui. Kuna masi juzui, yani kupatwa na jini ashiki kwa kipande cha mwili tu, ukawa unahisi tu kwamba hapa nimeguswa na nimepatwa na shetani huyu jini ashiki. Lakini pia kuna masi daim, wakati mwingine huyu mtu anakuwa anapatwa muda wote na jini ashiki, yani yeye muda wote ni anahisihisi tu ile mihemuko, yani inaweza ikaja ile mihemuko, edha binti akawa mama au baba haridhiki na mwanamume mmoja au mwanamke mmoja, muda wote anataka tu lile jambo liendelee, lifanyike lifanyike lifanyike.
Katika hali ya namna hiyo. Lakini kuna pia masaarid ambao nazo zinaweza zikamtokeleza. Kwa hiyo hizi ni aina nne za kupatwa na jini zinazozalika ndani ya aina moja, kati zinazotokana na aina moja au zinazozalika ndani ya aina moja, maana yake kuingiwa na jini ndani ya mwili katika hali za namna hiyo. Sasa basi, kwa sababu tunaongelea majini ashiki na sisi tunalenga kwenda kuyaondosha na kuyagharikisha na kwenda kuyadhalilisha na kuyafungua, kufungua minyororo yote ya kishetani, zile nyama zetu ambazo zimebeba ushetani, twende tukaziondoshe hiyo hali. Damu zetu ambazo zinatembea katika mwili wa mwanadamu zinatembea sambamba na majini haya, mashetani haya au nguvu za kishetani, basi tunaenda kuondosha kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na sisi tukakuandalia dawa hii inaitwa Jini Mahaba, ambayo utaenda kuipata kwa idhini yake tabaraka wa taala, na nitakufikishia popote pale ulipo. Kwa sisi hapa tupo Dar es Salaam, lakini pia wewe unaweza ukaipata sehemu yoyote ile kwa idhini yake Azza wa Jalla. Uko mkoa gani tutakufikishia, upo ni nchi gani tutakufikishia. Mimi ninachokihitajia tu ni ile, nachohitaji ni ile oda yako. Sasa naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi hayo unayoongea kikweli yamenigusa, tafadhali naomba na mimi sasa nipate dawa hiyo ya Jinnu Ashiq. Nitakufikishia popote pale ulipo, tena nitakuletea kwa mujibu wa dozi, kwa maana kwamba iende ikamalize matatizo yako yote, na wala isiende ikatulize tu, iende ikamalize kabisa jini ashiki, na akae mbali kwa idhini na huruma yake Allah tabaraka wa taala. Sasa basi, baada ya kuyafahamu hayo, nataka sasa tufahamu a'radh masl jinn ashiq ala almutazawwijat, ala almutazawwij, kuona kumuona jini mahaba au dalili za kujitambua kwamba unaye jini mahaba kwa huyu baba ambaye yupo katika ndoa yake. Yaani ni baba yupo katika ndoa, ana mke wake au ana wake zake na familia, watoto pia nao, lakini bado baba huyu anasumbuliwa na majini mahaba. Sasa huyu baba atajitambuaje? Au mama yangu utaweza kumtambua vipi kwamba mumeo anasumbuliwa na majini mahaba? Isikilize hii dalili ya kwanza, tunasema ru'ya zawjata bisurati qabiha. Kwanza huyu mume hupatwa na ile hali ya kuanza kumuona mke wake, mkewe wa ndoa, kuanza kumuona akiwa na sura mbaya. Mmeishi miaka 10. Baada ya hapo huyu baba akaja akapatwa na matatizo ya majini mahaba, na baada ya hapo akaanza kuanza kumuona mke wake si lolote si chochote. Au umemuoa mke wako, baada ya kuishi mwaka mmoja tu tayari unaanza kuingia gubu, sijui niseme ni gubu, sijui ni kitu gani, kwamba unaanza kumuona mke wako kwamba ni mbaya sana, yani hana sifa hata kidogo ya kuitwa ni mke wako. Na kwa sababu tayari yupo ndani ya ndoa yako, utaanza vitimbi vya hapa na pale, utaanza kero za hapa na pale, kero na vitimbi za kivitendo, lakini pia hata kero na vitimbi vya kimaneno. Yaani unajikuta huna maneno mazuri, huna lugha nzuri kwa mke wako, yaani una lugha chafu kwa mke wako, kitendo ambacho mpaka mke anashangaa, hivi huyu ndio mume wangu? Hivi huyu ndio yule ambaye alinitafuta kwa mahaba tele? Hivi huyu ndio yule ambaye alinihangaikia zama na zama, wa kunisubiria barabarani nikitoka kazini, wa kunisubiria kwenye stendi ya daladala, ndiye huyu leo hii ananitusi kwa namna hii? Hivi kweli wewe ndio mume wangu kweli? Lakini mume hana hata nsoni, hana hata aibu, hana hata huzni ya kulihuzunikia hilo. Atakuwa anamwambia mkewe kwa maneno machafu, na hatimaye mke kuvunjika moyo, na hatimaye ndoa inakuja kufa. Ni kwa sababu ya majini mahaba. Huyu mume ana shida katika mwili wake, na mke anaweza akamwambia mume wangu, wewe nahisi una kitu kingine tofauti, si akili yako timamu ambayo inakupelekea hivyo, bali akili yako inaendeshwa na jambo fulani.
Kwa nini basi tusiende hata kwa shekhe tukaenda kupata ruqya maalum? Yani sasa hapo ndio mama huyu atakuwa ameuwasha moto. Unaniambia mimi na majini mahaba mimi? Mimi na majini mahaba mimi? Yani wewe uishie hapo hapo. Yani wewe chunga kabisa yani. Yani anakuwa ni mkali, ni mkali, ni mkali, hata kama kuna ushauri wa kuweza ushauri tiba. Mke kama mke anafaa akupe ushauri, lakini kwako ushauri si lolote si chochote. Na unakuwa na power na jazba ya hali ya juu, kitendo ambacho mke anazungumza lile ili papatikane suluhu. Hicho kilichopo nyuma yako kinachokusukumiza kuwa katika hali ya namna kiondoke, ili amani iendelee na maisha yaendelee na ndoa idumu. Lakini kwa mume inakuwa ni tofauti na hivyo. Ndugu yangu, baba yangu, ukiliona hilo, ukiona clip hii, chukua jitihada za maksudi. Na ndio maana sisi au mimi Sheikh Hamis Suleimani tumeandaa dawa hii inaitwa Jini Mahaba. Wallahi hii ni dawa kiboko sana ya kuweza kuondosha maradhi yoyote yale yanakusumbua, hasa haya ya kishetani na hasa shetani mwenyewe. Jini Mahaba inaondosha kabisa na kufuta kabisa matatizo yote yanayosumbua katika afya na mwili wako kwa idhni na hurma yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, ama dalili ya pili ya kumtambua baba, dalili ya pili ya kumtambua baba aliye ndani ya ndoa, baba aliye ndani ya ndoa ana mke au ana wake na watoto anao, lakini bado anasumbuliwa na majini mahaba. Subhanallah, ya salam. Tunasema al-i'radi an itiyani zawjata, tunasema ni kumdharau mke wake. Huyu baba atakuwa na tatizo la kumdharau mke wake, dharau zilizopindukia. Ndio kama zile nikazungumza, yani ule msukumo wa kishetani ukishazidi sana katika mwili wa huyu mwanamume, dharau zitapindukia, na kupindukia kwake itafikia pahala hata yale maneno machafu ndo pale anafika kumwambia kumwambia hata maneno machafu, maneno mabaya kabisa, yani ambayo hayafai hata kusemeka katika jamii, na mke akajisikia huzuni na unyonge uliokuwa ni mkubwa sana katika hali ya namna hii. Kwa hiyo dalili ya pili tunasema al-i'rad an itiyani zawja, kumdharau mkewe, lakini pia kudharau hata tendo la ndoa kufanya yeye na mke wake, yani haoni thamani ya mke wake. Yani wapo watu leo hii wana mwezi, wana miezi, na wengine wana miaka. Wallahi nakwambieni, mimi nishawahi kuambiwa kabisa, yani si wawili wala watatu kunipigia simu, yani wana miezi wa mama wanalilia ndoa zao ndani, wallahi hawazipati kabisa, nakwambieni hawazipati. Mwaka wa 4, mwaka wa 3, mwaka wa pili. Subhanallah. Huyu mwanamke yupo ndani, si kana kwamba yeye hana moyo, si kana kwamba yeye hana matamanio, hana hisia, anazo, lakini hawezi kwenda kutoka nje, anamwogopa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Asipoipata haki yake kutoka kwako, nani wa kumpa haki yake? Unataka atoke nje? Akitoka nje utaridhia? Lakini haya tunazungumza si tu kukushutumu wewe baba yangu katika hali ya namna hiyo, bali nakwambia kwa maana ujitambue kwamba hayo ulionayo ni nguvu iliyoko nyuma ya pazia yako usiyoiona, usiyoiona. Na hili ni tatizo kubwa sana, na ndio maana hata sheitani Iblisi alayhi laana aliomba dua kwa Mwenyezi Mungu, anasema naomba madamu umeamua kunilaani, basi naomba hawa watu wako, hawa viumbe wako wanadamu wasiweze kuniona. Mungu akasema nimekupa hilo. Na ndio Allah akatuambia, anasema huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, kwamba wao majini wanakuoneni, wanakuoneni tena kwa namna ambao ninyi hamuwaoni. Kwa hiyo jini mahaba linaweza likaja likakuchezea, likakuvuruga, likaleta mfarakano baina yenu ninyi wawili, na mkaja kuachana, mkagombana, mkasemezana maneno mazito kwa sababu ya jini mahaba. Ndio maana Allah akasema innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha.
Anachokitaka shetani kwenu nyinyi ni kuzusha bughdha, chuki, magomvi baina yenu, na mwisho wa siku hakuna maelewano. Na ndio maana Allah pia akatuambia inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, kwamba hakika shetani kwa ninyi ni adui, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui. Yani wewe usije ukamfanya ndio rafiki yako maadamu anakujia usiku, baba yangu, wewe mwanamke mzuri, unafanya naye tendo la ndoa, unamwaga mbegu tena kwa kujisikia ladha kubwa sana, na hati ukampelekea mke wako kumdharau. Kumbuka huyo ni adui yako mkubwa, atakuharibu kiakili, atakuharibu kimoyo, atakuharibu kifikra, mpaka mwili, damu yako itakuwa ni ya kishetani tu katika hali za namna hiyo, na hatimaye utakuja kumuudhi Allah tabaraka wa taala. Licha ya kuwa umemuudhi tu mke wako, hata Mwenyezi Mungu utakuja kumuudhi. Kwa hiyo haya tunayazungumza kwa maana ya kwamba ndugu zanguni muweze kuipata dawa hii bora inaitwa Jini Mahaba. Ni kwa mahaba na mapendo makubwa tu kutengeneza hivi ili ikawafae ndugu zetu, baba zetu ambao wapo kwenye ndoa na bado wanasumbuliwa na majini mahaba katika hali za namna hiyo biidhnillah. Wewe cha msingi nipe oda yako sasa. Popote pale ulipo dawa hii itafika. Lakini pia popote pale ulipo tutaweza kukufanyia dua. Dua mukhul ibada, dua ndio bongo wa ibada. Dua ni kitu kikubwa sana ambacho Bwana Mtume anasema salullaha min fadlihi fa inna Allaha tabaraka wa taala yuhibbu an yus'ala. Ya salam, muombeni, anasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake, muombeni Mwenyezi Mungu kwa huruma yake, muombeni Mwenyezi Mungu, yani hivyo hivyo na sifa nyingine nyingi, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Allah anakusubiri tuweze tumuombe Allah tabaraka wa taala. Allah anatusubiri tumuombe. Basi dawa hii tutakufikishia popote pale ulipo, na dua tutakufanyia hata kama upo nchi gani duniani. Dua inaweza ikafanya kazi na majibu yakapatikana, kwa sababu yeye Allah ndiye amesema tumuombe, na tukimuomba anajua ni nani anayeombewa. Wallahi Mwenyezi Mungu anajua. Yaani usije ukasema kwamba sasa mimi niko huku mbali, hiyo dua itanifikia kweli? Allah. Kwani ninayeifikisha ni mimi? Anayefikisha ni la ilaha illa Allah, na majibu atakuletea yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala, ambaye yeye ni mjuzi wa mambo yote. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo ipate dawa hiyo. Lakini dalili ya tatu ya kumjua baba aliyopo katika ndoa ambaye akawa anasumbuliwa na majini mahaba, ili uweze kumfahamu baba huyo ana mke au ana wake na watoto kabisa, lakini bado yupo anasumbuliwa na jini mahaba. Katika hali za namna hiyo tunasema ru'yat imra'ati jamilatu jami'a hatta yanzil, ni kuwa najiwa na mwanamke mzuri akamuona usingizini na akafanya naye tendo la ndoa mpaka anafikia kumwaga mbegu za kiume huyu baba. Hii ni dalili mojawapo ya kumjulisha kwamba anaye jini mahaba. Kumbuka anayafanya au hayo yanamtokea, wamelala kitandani, mke yuko kalala hapa, yeye kalala hapa, lakini wakati huo ana seksi na jini, anafanya tendo la ndoa na jini na mpaka anafikia kumwaga mbegu za kiume wakati mke wake yuko hapa. Subhanallah, ya salam. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Dawa hii hapa inaitwa Jini Mahaba. Wallahi nakwambia hutojutia kuipata dawa hii. Lakini dalili nyingine ya kumjua baba ambaye yupo katika ndoa yake lakini bado anasumbuliwa na jini mahaba, tunasema kuthrati naumi wa khulwat binafsi. Baba huyu kwanza ni mwingi wa usingizi, cha kukoroma kweli kweli, akilala amelala ni fofofo. Katika hali ya namna hiyo. Lakini pia ni mpenda kujitenga peke yake peke yake, kukaa peke yake peke yake, upweke upweke, umimi umimi, anaupenda sana mtu wa namna hiyo. Lakini dalili ya tano ya kumjua baba mwenye tatizo kama hili, tunasema kuthrati taraddudu tilka al-ashiqat ilaiha, ni mara nyingi sana kuwa anapata taraddudu, yani kuzengewa zengewa na yule jini ashiki. Yani muda wote unazengewa, anazengewa zengewa, anazungukiwa zungukiwa na yule jini ashiki katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo ili kumtokomeza ni dawa bora kabisa hii hapa inaitwa Jini Mahaba. Ni dawa makini sana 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 wallahi. Subhanallah, mimi niseme popote pale ulipo tutakufikishia. Lakini dalili nyingine ya sita ya kumjua mtu huyu, baba huyu mwenye tatizo la majini mahaba ni kuthrati mashakil, kuthratul mashakil bainahu wa baina zawjati bisababi ashiqat. Nasema ni baba huyu kuwa na matatizo ya aina mbalimbali Baina yake na mke wake, migogoro isiyoisha, gomvi zisizoisha. Yani baba huyu, yani yeye ni migogoro migogoro na yeye, ugomvi ugomvi na yeye, tabu tabu na yeye. Yani mpaka mke anaiona nyumba ni dhiki, mpaka mke inafikia pahala nyumba anaiona ni afadhali basi mimi niondoke niache hii nyumba. Wallahi, si kwa mapendo yake, naye ana moyo, anayaona yale yanayotendewa yanamuuma moyo. Nini cha kufanya sasa? Anatamani hata niweze kuondoka basi, lakini wakati huo huo bado moyo mwingine unamwambia, lakini mimi nampenda mme wangu, na bado nampenda sana mme wangu, kwa nini sasa iwe hivi? Na akijaribu kutoa ushauri wowote ule hauwezekani. Baba yangu, chukua jitihada za maksudi, wala hata usimwache mke wako ukamwona si lolote si chochote. Mizozo hiyo jaribu kuirekebisha na kuwa rejea katika hali nzuri na ulimi uliokuwa mzuri, Na nadhani hayo yote yatapatikana baada ya kuipata dawa hii ya jini mahaba, kwa sababu itakurejeshea akili yako iliyokuwa nzuri, ambayo ule ufahamu wako wa kibinadamu utarejea katika hali za namna hiyo kwa dawa ya jini wa ashiqi, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ama dalili ya sita, dalili ya nane ya kumjua mwanamume aliyopo katika ndoa yake lakini bado anasumbuliwa na majini mahaba, tunasema kuthratul waswasi allati turawidu min nahiyati zawji. Mara nyingi sana huyu mwanamume atakuwa na wasiwasi, wasiwasi mwingi sana wa kumwasiwasia mke wake. Mke kaenda labda sokoni, akichelewa kidogo tu ni kosa. Ulikuwa wapi? Umechelewa wapi? Yaani hapa na sokoni masaa mawili tu unatembea tembea, alafu kwanza ulikuwa umesimama na nani pale? We, yani wasiwasi wasiwasi wasiwasi, migogoro isiyoisha jamani. Wallahi subhanahu wa ta'ala, hili ni tatizo kubwa sana, na hiki ni kichocheo maalum. Yani mwanamume huyu anachochewa na shetani huyu. Angalia mwenzako, aona sasa kaenda kule amechukuliwa na mwanamume mwingine. Ona sasa akitoka tu nyumbani ndo amejiremba, anamrembea nani huko? Kwa hiyo wasiwasi wasiwasi wasiwasi, yani inawezekana hata akienda bafuni pia ukaenda kumlinda huko. Hasa wale ambao vyoo vyao kidogo viko distance mbali kidogo na nyumba zao. Katoka usiku basi unajua huyu kaishaenda kwa nani, wameshapeana miadi kule wakakutane kule, kwa wasiwasi ule. Na ukaanza kumpa tuhuma za aina mbalimbali ambazo asizostahiki, na pengine hata mama huyu kuambulia kipigo katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo baba yangu, utakapoliona hilo, jua ni mmoja msukumo wa majini mahaba yanakusukumiza uwe katika hali ya namna hiyo. Biidhnillahi tabaraka wa taala, naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka jini mahaba, ya dawa hiyo ya jini mahaba iende ikamuondoshe jini mahaba katika mwili wangu. Lakini pia naambie na mimi naitaka dua, niombee dua, basi tutaweza kufanyia dua kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukiwa hapa nchini, dawa yetu, huduma yetu hii itakufikia, na hata ukiwa nchi za nje. Almuhimu mimi nachosubiri ni oda yako. Niambie sasa, funguka ndugu yangu, acha kuficha maradhi, acha kuficha udhaifu uliopo kwako, bali udhaifu unaondoshwa na unabakia uwe mwanamume superman, uwe superman katika hali za namna hiyo. Dalili ya nane. Dalili ya nane ya kumtambua baba aliyopo katika ndoa yake na bado anaendelea kusumbuliwa na majini mahaba, tunasema insirafi ani shuuni mutatalabati ahli, ni kutelekeza familia. Kiswahili kifupi tunasema hivyo, kutelekeza familia. Yani ile akili ya kufikiria familia yangu itakula nini, imekula nini, imeshindaje, imevaa nini, imetibiwaje. Huyu baba hana hata moja, hata moja, yani hata mshipa wa shingo kumtikisika kwamba familia yangu inahangaika. Baba huyu hana. Wallahi baba huyu hana, ndugu yangu. Na wakati mwingine anatamani moyo unakuja kabisa sasa, wanangu saizi hawajala, wanangu saizi wanasumbuka na nini. Yaani wakati mwingine ile akili ya kibinadamu inamjia, anatafakari hivyo, lakini mwisho wa siku bado ule ukamilifu wa utendaji wa jambo lile unakuwa ni mdogo. Suluhisho ni kupata dawa hii inaitwa jini mahaba katika hali ya namna hiyo, na dua kubwa ifanyike kwako babangu, ili uweze kukaa katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, Tunasema dalili ya mwisho nimalizie hapa ya 9, tunasema tahawulul ashiqat an tufarriqa bainahu wa baina zawjati. Nasema mwisho wa siku huyu jini ashiki anachokuja kukimalizia ni kutengeneza farqa, kufarikiana baina ya mke na mume. Na wengi waliofarikiana katika ndoa zao, jaribu tu kuwaulizia kwa utaratibu, kwa hoja taratibu, hoja moja moja, utakuja kugundua mengi waliokuja kuachana au yale yaliyopelekea wao waachane hayana msingi hata kidogo. Hayana wanasema hayana kichwa wala miguu. Yaani ni hoja ambazo unasema jamani, sasa hizi haya mambo si mambo wafanya watoto, hata nyinyi watu wazima mnafanya mambo haya, wallahi mpaka unashangaa. Na hatimaye ndio yakawapelekea kufarikiana. Sasa nini suluhisho? Suluhisho ni kuipata hii dawa bora kabisa inaitwa Jini Ashiq. Nitakusafirishia popote pale ulipo hapa kwetu Tanzania, nitakusafirishia popote pale ulipo hapa kwetu East Africa, nitakusafirishia popote pale ulipo hapa kwetu Afrika, nitakusafirishia popote pale ulipo duniani kote, iwe ni Asia, Amerika na kwingineko, Latin, kokote kule tu itafika. Almuhimu, dunia sasa imekuwa ni kijiji, na hata hivyo tutafanya dua kubwa kwa kukuombea kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa taratibu na misingi iliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa taratibu na misingi iliyoelezwa na Allah tabaraka wa taala, na utabakia katika hali iliyokuwa nzuri. Ikhwan, ndugu zangu, nimeafikisha haya kwa mapendo makubwa sana kwa idhini yake subhanahu wa taala, na sasa ni kuacheni mchukue jitihada za maksud, na sasa ni kuacheni mpate tafakuri ya kulifikiria haya na kujitafakari wewe mwenyewe, wewe ni nani, wapi ulipo na wapi unapoelekea, nini cha kukifanya. Basi suluhisho ni hilo nimekueleza kwa idhini yake subhanahu wa taala. Ni kuage kwa upendo mkubwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsek.